Suala la bei za mafuta limeendelea kuwa kizungumkuti duniani kote, lakini kwa nchi ya jirani kama Kenya hata kusababisha mgomo wa waendesha vyombo vya moto. Kenya inatajwa kuwa moja ya nchi zenye bei ya juu kabisa ya mafuta katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Inaelezwa lita moja ya petroli inauzwa kwa takriban dola 1.66 za Marekani, huku dizeli ikifikia karibu dola 1.89 kwa lita huko jijini Nairobi. Tanzania ambayo kama Kenya inapakana na bahari ya Hindi, kwa hivyo ina bandari kadhaa na uwezo wa kuingiza mafuta moja kwa moja. Mafuta ya petroli yanauzwa kwa karibu dola 1.59 kwa lita na dizeli ikiwa dola 1.64 hapo. Wakati huo huo, nchi zisizo na bandari kama Uganda, Rwanda na Burundi au hata Ethiopia zinasemekana kuuza mafuta kwa bei nafuu kidogo kuliko Kenya au Tanzania, ambazo ndio milango mikuu ya mafuta kutoka nje kuingia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa Uganda imeendelea kuwa nchi yenye kuuza mafuta kwa bei nafuu zaidi licha ya kusafirisha mafuta yake zaidi ya kilomita 1,000 kutoka bandari ya Mombasa. Petroli kwa mfano mjini Kampala inasemekana kuuzwa kwa karibu dola 1.39 huku dizeli ikiwa dola 1.35 kwa lita. Rwanda ndiyo yenye petroli ghali kidogo katika ukanda huu ambapo ni zaidi ya dola 2 kwa lita, ingawa dizeli yake ipo chini kidogo hasa ukilinganisha na Kenya. Wachambuzi wa uchumi wanataja sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni viwango vya kodi. Pasi na shaka hali hii inafanya sasa au inawafanya Afrika Mashariki na wananchi wengi hapa kuunga mkono jitihada za kupata nishati hiyo na mafuta au nyingine kama gesi kutoka humu humu ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki ili kuepuka mitikisiko mengine ambayo inaweza kutokea siku za usoni, ambayo inaweza kusababisha sasa mbinyo kama huu wa sasa wa kupanda kwa gharama za maisha kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.